Jeshi la Polisi mkoani Mwanza leo tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka huu 2022 linazindua kampeni rasmi ya kuwataka wananchi ambao wanamiliki silaha isivyo halali kuzisalimisha silaha hizo katika maeneo ambayo yameainishwa, ambapo ni vituo vya polisi, ofisi za watendaji wa kata, ofisi za serikali ya mitaa, lakini vile vile ofisi za vijiji. Serikali kupitia waziri wa mambo ya ndani ya nchi juzi tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka huu alitangaza rasmi kwamba nchi yetu ya Tanzania kupitia mwezi huu wa Septemba kuanzia tarehe 1 tarehe 31 itakuwa ni dirisha la kupokea silaha kwa hiari. Wale watu ambao watasalimisha silaha zao kwa hiari hawatachukuliwa hatua zozote. Kufuatia tangazo hilo la serikali, na sisi jeshi la polisi mkoani Mwanza tumepokea maelekezo rasmi kutoka makao makuu ya jeshi kwamba na sisi mkoa wetu ufanye zoezi hilo. Hivyo leo tarehe 7 tunalizindua rasmi zoezi hilo na kuwataka wananchi wote ambao wanamiliki silaha pamoja na mtu yoyote anamiliki silaha isivyo halali kuzisalimisha silaha hizo katika vituo vya polisi, lakini maeneo ya watendaji wa kata pamoja na maeneo ya serikali ya vijiji kwa watendaji wa vijiji katika maeneo yao. Tumetoa dirisha hilo la mwezi mmoja kuanzia tarehe 1 tarehe 31 kufanya hivyo. Kwa mtu yoyote atakayekamatwa baada ya tarehe hiyo ambapo serikali imetoa kama ya kusalimisha kwa hiari, baada ya tarehe hiyo yote ambaye atakamatwa akiwa na silaha isivyo halali atachukuliwa hatua kali za kisheria ikiwepo kufikishwa mahakamani kwa kosa la kumiliki silaha isivyo halali. Kwa jeshi la polisi mkoani kwetu Mwanza tunatoa wito na kuwapa shime wale wote wananchi ambao wanamiliki silaha isivyo halali watumie nafasi hii ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewatangazia kusalimisha silaha zao hizo. Na sisi tunasema kwamba wakisalimisha katika kipindi hiki hatutawachukulia hatua zozote.